Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni leo tumefanikiwa kufika hapa Yombo, mtaa wa Vituka, eneo ambalo liko ndani ya wilaya ya Yombo Kitanesco, na dhumuni kubwa la kuja hapa Yombo, mtaa wa Vituka, tumebahatika kuja kumtembelea mji wa Mzee Mlopa kwa mama yetu Brigita hapa, ambaye tumemkuta kimsingi alikuwa anapata changamoto nyingi. Alikuwa anapika kwa kutumia kuni, anapika kwa kutumia mkaa, na sasa sisi tumeamua kuja kama TANESCO kuweza kumzawadia jiko ili hapa lenye pleti mbili pamoja na masufuria yake. Hii ni pamoja na kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sasa tuweze kuunga jitihada zake za matumizi ya nishati safi ya umeme. Tumeweza kumpa hili jiko na kumpa maelekezo namna gani ya kuweza kutumia hili jiko. Sasa mama amesema matumizi ya mkaa ameachana nayo, matumizi ya kuni ameachana nayo. Hili jiko tumempa faida yake. Mwanzo mama alikuwa anaogopa tulivyomletea hili jiko, na alikuwa anasema kwamba mkaa unauzwa bei kubwa sana. Lakini sasa tukajaribu kumpa darasa kwamba mkaa alikuwa anatumia wa shilingi 2000 kuweza kuivisha mchele, lakini sasa kwa kutumia umeme na hili jiko ataweza sasa kuweza kupika na kuivisha mchele wake hadi kufikia hatua ya kuweza kula chakula kimeiva. Atatumia uniti moja ambayo gharama yake ni shilingi 350. Kwa hii ni TANESCO mkoa wa Temeke, tumeamua kumzawadia mama jiko pamoja na sufuria zake, lakini kikubwa zaidi ni kuhamasisha matumizi safi, matumizi ya nishati safi.
Jina naitwa Fulgence Ruiza, diwani wa kata ya Yombo Vituka. Leo tumepokea ugeni kutoka TANESCO Temeke, lakini kwa sehemu ya Yombo. Nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru TANESCO Yombo kwa kuona kwamba ni muhimu kurudisha faida kwa jamii. Kama tunavyoona hapa, umekuja kwenye kata ya Yombo Vituka, wamemwona mama yetu na wamempatia jiko safi kabisa la umeme lenye matumizi ya uniti chache kabisa mpaka unaivisha chakula. Lakini niseme kwamba hii ni siku wiki ya huduma kwa wateja, na TANESCO wameamua kufanikisha wiki hii kwa kuja kuwahudumia wateja wao, na wanasema kwamba huduma ni chini ya wanasema ni zaidi ya matarajio, kama unavyoona hapa, yani kwamba unapata huduma yenyewe ambayo hukutegemea kuipata kwa kupata jiko safi na kwa kutumia uniti chache za umeme. Lakini nizungumze machache tu kwamba hichi kinachofanywa na TANESCO Yombo ni mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa kwa taasisi zote ambazo zinafanya shughuli zake kwenye maeneo husika. Ni lazima urudishe faida kwa jamii kama TANESCO alivyofanya. Lakini TANESCO anachofanya hichi ni kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika matumizi ya nishati safi ya umeme. Kama tunavyoona hapa, tunatumia nishati safi ya jiko la umeme ambalo hata mimi nilikuwa nashangaa, natoa macho nasema haya mambo sijawahi kuyaona, kumbe yapo. Sasa TANESCO ameamua kutudhihirisha na kutuonyesha kwamba wananchi, huduma kama hizi zinapatikana na tutatumia umeme kwa gharama ya chini kabisa. Tutaacha kutumia mkaa, tutaacha kutumia kuni, lakini umeme ndo kila kitu. Kwa hiyo niombe rai kwa wananchi wa Yombo Vituka kwamba wasiwe na hofu katika matumizi ya umeme. Viko vifaa vizuri kabisa ambavyo watavitumia na umeme watatumia kwa uniti chache kabisa na watakamilisha huduma zao hasa hasa katika upande wa mapishi. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuja kushusha hizi faida kwa jamii. Kama mnavyoona mama yetu ameshukuru hapa, amesema alikuwa anatumia kuni, alikuwa anatumia mkaa na amepata athari za matumizi ya kuni, lakini sasa hivi anaona ni faraja kubwa kama amekuja kumsaidia kwa hii huduma anayotoa. Nikushukuru sana meneja kwa hili. Lakini washukuru pia wafanyakazi wa TANESCO wote Temeke na Yombo ambao mmeona kwamba kuna tija ya kuja kushusha faida hizi ambazo tunaziona hapa za matumizi ya nishati hii nzuri ya umeme. Hongereni sana na muendelee kuwa na moyo huo huo.
Sisi kama Yombo Vituka au mimi kama diwani wakati Yombo Vituka nichukue nafasi niwashukuru Temeke, amini TANESCO Temeke, TANESCO Yombo, lakini na TANESCO Tanzania nzima, kwa sababu kwanza sasa hivi umeme hatukatiwi, hamna umeme katika Yombo. Nikikaa hapa mimi sikumbuki lini nyumbani kwangu nimekata umeme. Kwa hiyo ni namna gani mnaonyesha mnafanya kazi vizuri. Endeleeni kujituma, endeleeni kusapoti juhudi zote anazofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma safi na salama.
Mimi naitwa Brigita Mrope, nakaa Vituka, mtaa wa Mnalani. Kwa siku ya leo nimefurahi, nimeletewa jiko zuri la umeme, na nilikuwa nimepikia jiko la mkaa na umenikuta nimepikia jiko la kuni, na ilikuwa linaniasili kwa ajili ya kifua. Kila siku nilikuwa na meza dawa. Kuanzia leo kuni tena bai, mkaa bai, nilikuwa na mtungi mdogo tena bai. Make likiisha mpaka utoa 23,000. Kwa hiyo nashukuru sana. Hapa ni 350 tu. Kila kitu nimeshaivisha, maharage, wali. Nawashukuruni sana.
Unawashia hapa, pameandikwa on na off. On ni kuwasha, off ni kuzima. Lakini pia kwenye hili jiko una vitu vingi, unaweza kupika vitu tofauti tofauti. Lakini pia lina sehemu ya kuongeza kuseti muda kama unataka kuchemsha maji, kupika maziwa. Hapa timer ukibonyeza hapa nani dakika au sekunde unaziona hapa. Ukitaka kupunguza au kuongeza hapa unapunguza dakika, hapa unaongeza, labda unataka dakika 2 au 3, ukibonyeza hapa zinakuwa zinaendelea kusoma. Ukipunguza pia zinapungua hapo kwenye function. Lakini pia tunaona tulivyowasha maji yameanza jiko limeanza kuheat, maji yameanza kuchemka. Haya, kitu kingine ili jiko umuhimu wake au advantage yake, ukishika hapa haungui. Mfano tuchukue ili jiko, ili sufuria hapa haungui. Hata ukiweka karatasi au kitambaa. Mfano hii tukiweka hapa hii jiko linawaka, lakini karatasi haijaungua.
Umeona, weka hapa. Jiko lipo on, haliwaki.
Lakini tukiweka ili sufuria, sufuria inaendelea kufanya kazi.
Nikiweka sufuria, sufuria inaendelea kufanya kazi.
Na unaona maji yanachemka. Hata ukiweka kitambaa haungui wala kitambaa kiungui. Lakini pia unaweza ukapika ukiwa umeshika sufuria, pia haliunguzi huku juu. Lakini pia kwenye hili jiko unaweza ukapika supu, tunaona kabisa kimeandikwa kwa supu. Unaweza ukasteam kama unapika kwa mvuke, labda unaweka hapa maji, unaweka kama kichujio cha nazi kile cha chuma, unaweka tunachotaka kupika labda epo, unalipika kwa mvuke, maji ya chini ule mvuke unapanda, lile epo linaiva, unampa mtoto anakula. Unataka kuchemsha maji, unaweka hapa, ukibonyeza moto unawaka, haya maji yanachemka. Vitu vingi, maziwa. Uzuri ile jiko ukipika maziwa hata yakichemka vipi hayamwagiki.
Kama hotpot ina warm. Yaani unaweka chakula chako lakini unabonyeza hapo kama hotpot, umefunika sufuria chako hakiivi, lakini kinalipa joto, kina warm, kinakuwa vuguvugu kama.
Ni hotpot. Lakini pia unaweza ukakaanga, labda unapika, unaweka mafuta, unakaanga vitunguu, sui, hoho, nini, unaweka hapo, unabonyeza hapo fry. Yanachemka. Ndio maana tukasema hili jiko linatumia umeme kidogo. Sawa mama? Ukiwasha hili jiko ukapika, unapika wali, utaiva. Kwa hiyo unit moja. Utapika na mboga ya majani, labda na dagaa. Kwa hiyo unit moja na utamaliza mlo mzima umemaliza kwa unit moja, ambayo unit moja ni shilingi 292 bila VAT. Ila ikiwa na VAT ni shilingi 357. Ambayo ni kwamba hakuna nishati ambayo unaweza ukapika kwa shilingi 300 isipokuwa ni umeme. Lakini pia ubora wa hili jiko unapunguza muda. Umeona unatumia unit moja lakini muda wako unakuwa ni muda mfupi. Si umeona tumeweka dakika moja tu maji yameanza kuchemka. Kwa ina maana tukisonga ugali unatumia muda mfupi. Lakini muda mwingine ili jiko ni safi, hautatumia sui mkaa kushika mkaa, vumbi, moshi, hautaugua ukitumia hili jiko. Kwa hata kama unajua watoto unapika ndani ya muda mfupi, watoto wanakula na unaendelea shughuli nyingine, unakuwa umesave muda, umetumia kiasi kidogo cha hela hivyo. Ndio uzuri wa hili jiko. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka wali, hapa tukaweka maharage. Lakini pia maharage ni magumu, lakini kwa uniti moja maharage yanaiva. Ukisema ununue mkaa, utatumia mkaa wa 2000, kipimo kile kidogo ndo angalau maharage yanaweza kaiva. Lakini kwa mkaa wa 2000 hauwezi kupika tena wali. Utapika tu maharage, mkaa umeisha. Utaenda kununua mkaa mwingine. Lakini kwa hili jiko utatumia uniti moja kwa shilingi 300, ina maana ukiongeza 600 unapika maharage, wali na mboga na maharage yenyewe unayaunga.
Kwa uniti mbili. Na moja umetumia maharage, moja umepika wali, umeunga maharage yenyewe na mboga ya majani na kitu kingine hata maji ya kuoga. Yeah, mama. Kwa umeona hapa ndo pa kuwasha na kuzima. Lakini pia umuhimu wa hili jiko, labda umeweka maji, umeseti dakika zako mbili. Zile dakika mbili zikiisha maji yamechemka na jiko litajizima. Sitakuwa umeseti hapa muda. Zile dakika zikiisha ili jiko litajizima, utakuja kuzima ukutani. Sawa? Sio kama labda gesi umeacha sufuria likikauka, maji yameisha, naweza hata likalipuka, lakini halina kulipuka yeye.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.